Unaangalia JUU Media.
Naam, ebana karibu sana katika kipindi chetu, kipindi ambacho kila siku tunakuletea ndani ya YouTube channel yetu ya JUU Media. Tayari Yanga Africans ameshapiga mchezo wake wa kwanza, mchezo wa kimataifa ambapo jana Yanga Africans alipata ushindi wa magoli mawili, goli la kwanza Aziz Ki na goli la pili Kennedy Musonda. Lakini tathmini ya mchezo huo Ahmad Mziwanda atatuambia ni kipi ambacho kilijiri katika uwanja wa Azam Complex. Ahmad Mziwanda, habari yako kaka?
Zube presenter, mimi sijambo, habari za wakati huu?
Bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Ahmad Mziwanda, mashabiki wanataka kufahamu kutoka kwako na utupe tathmini ya mchezo wa jana Yanga Africans ulikuweje?
Zube presenter, kama ilivyokuwa msimu uliopita, Young Africans walianza vizuri kabisa mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa msimu uliopita walicheza na Zalan na mechi zote walicheza pale jijini Dar es Salaam na wakapata ushindi katika michezo yote miwili. Kumbukwe tu katika msimu uliopita Fiston Kalala Mayele katika mechi zote zile mbili aling'ara kwa kufunga hat-trick katika michezo yote miwili hiyo ya awali. Lakini Zube presenter, kwa siku ya jana nyota wa mchezo alikuwa ni Stephane Aziz Ki ambaye aliweza kufunga, lakini pia aliasisti katika mchezo ule, lakini kiwango kizuri kabisa kikionyeshwa na mlinzi wao wa upande wa kulia, I mean Attohoula Yao, ambaye aliweza kuonyesha kiwango kikubwa katika mchezo ule wa jana. Lakini pia Pacome Zouzoua naye alikuwa na mchezo mzuri kabisa baada ya kuingia kwenda kucheza inside 10 pale, nadhani alikwenda kuituliza timu na balance ikapatikanika. Nadhani Young Africans walikuwa na mchezo mzuri na mchezo wa marejeano watacheza pale pale katika uwanja wa Chamazi.
Unadhani Ahmad Mziwanda, kwa mchezo wa jana kimataifa ambao uliuangalia Young Africans, ni kitu gani ambacho kimeongezeka na ni kitu gani ambacho Young Africans hadi muda huu kimepungua?
Zube presenter, nadhani approach ya kuelekea mchezo wa jana, nadhani Young Africans walijiandaa kwa maandalizi yale wakiamini kwamba timu ambao walikuwa wakicheza nayo Asas ya kule nchini Djibouti si wapinzani wazoefu na hawana wachezaji wakubwa ambao wangeweza kuwatishia Young Africans katika mchezo ule wa jana. Kwa hiyo approach walioingia nayo haikuwa approach ya kuwaogopa wapinzani kiasi hicho, ndio maana walicheza open game.
Unadhani Ahmad Mziwanda, udogo wa Asas na ukubwa wa Yanga ndio kitu ambacho kiliwafanya Yanga Africans kuwa bora zaidi katika mchezo wa jana?
Zube presenter, nadhani Young Africans wako bora zaidi ya Asas, kwa hiyo nadhani hata katika mchezo wa marejeano utaangalia Young Africans watakuwa hawana cha kupoteza zaidi kwenda kulinda ushindi ambao wameupata katika mchezo wa mkondo wa awali.
Na Ahmad Mziwanda, jana vile vile Simba Sports Club tayari amekusanya tena pointi zake 6, lakini Simba inaenda kuwa bora zaidi kwa msimu huu. Hebu Ahmad Mziwanda, unadhani maoni haya mashabiki yana ukweli ndani yake?
Zube presenter, kuanzia katika michezo ya ufunguzi wa ligi, I mean michezo ya ngao ya jamii ambayo ilifanyika kule Tanga, Simba Sports Club wamekuwa wakiimarika kila mchezo wanapokuwa wakiingia uwanjani. Nadhani hata siku ya jana walikuwa na ubora kutofautiana na mchezo ambao waliucheza wa kwanza wa ligi dhidi ya Mtibwa Sugar kule Manungu Complex mjini Morogoro. Kwa hiyo Zube presenter, Simba Sports Club wamekuwa wakiimarika na wachezaji wao wageni wamekuwa wakigain confidence na kuanza kuizoea ligi yetu, Zube presenter.
Lakini Ahmad Mziwanda, moto wa Jean Baleke ni ule ule msimu ambao ulipita, lakini na msimu huu namuona Jean Baleke anaenda kuwa miongoni mwa vinara wa magoli, kwamba ameanza msimu. Unadhani Ahmad Mziwanda, tafsiri hii ya Jean Baleke na ushindi huu ambao anopata ndani ya timu ya Simba Sports Club kuna taswira gani ndani yake?
Zube presenter, kwa Jean Othos Baleke, kama msimu huu hatopata majeraha, nadhani atakuwa katika nafasi za juu akiwania tuzo ya mfungaji bora wa ligi yetu ya NBC Premier League. Nadhani ni wakati wake kwa msimu huu. Ukiangalia mchezaji ambaye alichukua ufungaji bora msimu uliopita, Fiston Kalala Mayele ambaye alifungana na Saido Ntibazonkiza. Fiston Kalala Mayele yeye amekusha timkia kule Pyramid ya kule nchini Misri. Kwa hiyo Zube presenter, nadhani ni wakati Wa Jean Othos Baleke, nadhani kama hatopata majeraha katika msimu huu atakuwa na wakati mzuri sana ndani ya klabu ya Simba.
Lakini Ahmad Mziwanda, General Moses Phiri tayari naye jana ameanza kufungua ukurasa mpya katika msimu huu 2023 2024 na kufanya naye kujiona miongoni mwa wachezaji wenye magoli ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Hebu tuzungumzie kidogo General Moses Phiri, kipenzi cha watu ndani ya timu ya Simba Sports Club.
Baada ya muda mrefu kumisi saluti za Jenerali Moses Phiri, hatimaye jana ameweza kufunga na kupiga saluti ile mbele ya mashabiki wake ambao wamekuwa muda mrefu wakipiga kelele kwa nini amekuwa hapati nafasi na wakati anaonekana ilhali yeye bado ni bora kabisa. Jana mwalimu ameweza kumpa nafasi Jenerali Moses Phiri na akaingia na akakwenda kumprove right mwalimu pamoja na mashabiki wake ambao wamekuwa wakimlilia kwa nini haanzi katika michezo kadhaa ambayo Simba Sports Club wamekuwa wakiicheza. Kwa Jenerali Moses Phiri alipoishia msimu uliopita baada ya majeraha yale, alikuwa amefunga magoli 10. Kwa hiyo
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.